River may seem like a daunting task, but the chosen few, such as Boniface Nzuki from Oldonyo Sabuk, have not stopped at that. They have stepped up their game and involved themselves in farming as well as large-scale irrigation. And Loren met him from River Athi of Oldonyo Sabuk area and filed this report, The Diving Farmer.
Oldonyo Sabuk, a town that stands at the edge of Machakos County, is home to one of the country's most spectacular landmarks, the 14 Falls. The water scenery from Athi River and the sound of the flowing water welcomes us warmly. I meet up with this guru whose expertise is diving into Athi River that has a total length of 390 kilometers to save drowning lives. Slowly but surely, he leads me to his working station. For 15 years now, Boniface Nzuki has involved himself in this line of work, which takes him back to his childhood days. While still young in the third grade, Boniface learned to swim for the first time. And since he was raised in the nearby Athi River, the norm will be to practice swimming, and shortly after, he gathered enough courage to dive into the 14 Falls.
Tulikuwa tuna dive tukiwa na vijana, tukajifunza, nikazoea na nikazoea hadi kudive, nikakuwa pro kabisa, ukapata kwa maji naelewa mambo ya maji, so I can save someone akiwa kwa maji.
And when he completed his studies in class 8, after having a thorough diving practice, Boniface encountered his first drowning victim.
It was my first time. Alidrown na tukakuwa na ile morali ya kumtoa na wenzangu, na nikashikana na wenzangu pia wanakuwaga sawa kwa maji. Tukaingia tukamsave. Hapo sasa ndio nilipata courage mzuri, nikajua kweli naweza save na mambo ya maji nimejua mzuri.
After the dreadful event, he was encouraged to join forces with his friends and formed a group of divers conducting rescue missions both in Athi and Chania rivers.
Kafika mahali tukaform kikundi, tukakuwa kama sacco. Kutoka hiyo time tulishikana na ukapata tuko na nguvu na tuko pamoja. Kwa mfano kwa mto ya Chania kuna mtu alikuwa ameanguka huko pia, na juu pia wao wanajua tunakuwa sawa, wana conduct na sisi ama wana conduct na MCA wa hii side, anatukujia, tunaenda pale tunawasaidia na tunaweza kupata hiyo mtu na tunashukuru Mungu.
Although many have uttered words to diminish his profession, so far he has managed to save 15 people in total, 10 of them from his hometown Oldonyo Sabuk.
Wengi husema hakuna kazi tunafanya, but ni venye hawakuangi karibu na hawawezi fanya kama sisi. Hapa ni kama nimefanya rescue mara 10, alafu ile ya kuitwa nje, ndio tunaenda mpaka kwa zile mito zingine za nje. Unaweza ambiwa si hii area na ni hii mto lakini ni mbali, far from this place.
In his line of work, he has encountered a number of obstacles, ranging from wildlife such as hippos emerging in the river, and even with increased water levels, especially after heavy rains, some drown and die.
Unapata huyo mtu aliingia kama hatuyuko, so itabidi amededi. Sasa akiwa amededi, sasa sisi tutakuja kumtafuta. Tukimtafuta pia kuna challenge. Mtaa kama huko chini, ile tu tunaomba Mungu tukiingia juu hatujui ipo kama iko pale ama pia kuna nini iko kwa maji, juu maji hubeba vitu mingi. Lakini tunaingia tunang'ang'ana through those challenges, lakini tuna success. Hatujaienda tukakataa kumake.
In spite of all this, he understands that when victims are in such frightening situations, he is the one they are looking up to, and not just in water,
Tunafanya kujitolea juu ule mtu anakulilia na ni wewe tegemeo, hakuna mtu mwingine wanaangalia.
but also back at home, a reason to hold on to the hustle.
Hii ni mzuri sana juu penye imenitoa pia ni mbali. Kabla nikuje kuona hii ya Del Monte na pia nianze kuwa na mentality ya kulima, hii ndio imenisukuma. Juu pia niko na family na ndio imekuwa imeshikilia.
Apart from diving, he and his friends have ventured into diverse professions to earn a living, farming being one of them.
Kuna ule mtu ako na business yake pia sokoni, anauza vitu kama Snacks hivi, necklace. Na pia kuna wale wengine wenye nilikuelezea kama mimi niko kwa kampuni, I work Del Monte. So kila mtu waga kuna mahali apart from 14 Foods kuna mahali ameshikilia na wengi ni wakulima.
We head to the farm. Boniface is an employee to this pineapple farm under Del Monte Kenya Limited, which began producing pineapples back in 1965. For 4 years now, his main job in this farm is irrigation.
Haswa huwaga nimeshikilia irrigation. Sasa tunda kama hii si ndio tunapea maji. Unapata imekuwa na imezaa.
In a week, he gets to work in the farm for 5 days before returning to diving. But for now, he is on a break during this rainy season since the plants get rainwater.
Sasa tumesimama juu ya rain. Rain season huwa tunasimama juu hakuna kupea maji.
Kwa hivyo mvua ndio
Ndio inafanya kazi sasa. Sasa after hapo mvua ikiisha ndio tutarudi tena. Tuendelee na irrigation.
Boniface now takes the helm to explain to me his irrigation role in the farm.
Kwanza hii ndio inaitwa drip irrigation. Hii lazima tunashikanisha. Hii drip imepita kwa matunda, inatokea hapa, then tunaweka pipe kando ndio iweze kusupply maji kwa kila kitu, alafu kila laini iko na drip. So tukifunga hii na ipige maji, kila tunda inapata maji. Kama sio hii, kuna hiyo ingine nimekuambia, the other method for sprinkler. Hiyo nayo huwa tuna set zile pipe kubwa. Hiyo ni kusongesha tu, hiyo ikuwengi kama hii. Hii ukifunga, ukishikanisha hii ni hivyo, unaweza relax juu inajipea tu maji yenyewe.
He alludes that the income he gets from both his hustles has been able to support him and his family.
Chenye nimepata hapa pia nikiongeza na kule chini nakuwa niko mbele. Ya, naweza kujimudu pia kimaisha na familia. Hii nafurahianga nashikilia weekdays, Monday to Friday. Then weekend Saturday na Sunday nakuwa kule chini kwa maji.
His journey, 19 years now and counting, is a clear indication that where there is a will, there is a way. Despite being a life-saving diver, Boniface Nzuki is a good representation of those that have stepped up their game and broken the one hustling monotony. Nano Cloren, TV47, Machakos County.